Sasa hivi una nyota moja. Ukifanikisha kumuua mmoja kati yenu, unapata nyota ya pili. Ukimuua na mwingine, utapata nyota ya tatu. Utakuwa bilionea mkubwa sana hapa duniani. Kazi kwako.
Hivyo tu mkuu, mimi napenda kuwa bilionea. Ngoja niende nikaanze kazi. Tena naanza na Frenki.
Maua, ulikuwa wapi? Nimekusubiri sana pale Kilingeni, hukutokea. Hadi nikachukua maamuzi ya kurudi nyumbani. Unatoka wapi sasa hivi?
Kwani wewe shida yako ni nini? Si nimerudi nyumbani. Mimi nilikuwa kwenye shughuli zangu.
Maua, mbona umekuwa mkali hivyo? Hivi unajua kwamba unaongea na Frenki? Mimi ni Frenki. Nakuuliza vizuri, ulikuwa wapi? Au una mpango mwingine?
Frenki, mimi hata nikiwa na mipango yangu mingine, wewe haikuhusu chochote. Fanya biashara zako na mimi nifanye biashara zangu.
He, sasa kuna maana gani ya mimi kuwa mume wako? Maua, mimi ndo nimekuelekeza haya maisha. Nimekupeleka kule ujiunge kuwa mwanachama. Huwezi ukaenda kinyume na mimi. Itabidi unisikilize mimi, tuwe pamoja.
Hapana, mimi nataka kuwa bilionea Frenki, na hakuna ubilionea wa watu wawili. Lazima nikuangamize, mimi nichukue kiti.
Kwa hiyo unataka kunitoa mimi kafara Maua, si ndio? Maua, kweli unatoa silaha uniangamize? Maua.
Nimeua. Mbona kama nimefanya tukio la hatari hivi? Hivi ni sahihi kweli ninachokifanya hiki Maua mimi? Hamna namna, mimi ninachohitaji ni ubilionea tu. Hapa ndo nimeanza kazi. Sasa ile maiti ya Frenki naipeleka wapi? Anyway, ngoja ibaki kwanza humu ndani. Naomba unifungulie niende nyumbani. Nimechoka kuishi hapa.
Hapana, siwezi kufanya hivyo. Huruhusiwi kutoka hapa we mtoto hadi siku ya kafara.
Sasa kwa nini mnanifanyia hivi? Kwani mimi nimewakosea nini?
Hayo maswali ungepaswa kumuuliza mama yako, maana yeye ndo amekukabidhi kwetu. Mimi siwezi kukujibu.
Harufu ya ubilionea hiyo naisikia sasa. Kabaki yule babu. Usiku wa leo naenda kumnyongea mbali ili nichukue hizo nyota tatu niwe bilionea. Karibu, mlango upo wazi.
Samahani dada, mimi ni rafiki yake na Frenki. Sijui nimemkuta.
Frenki amesafiri na sijui kama atarudi leo wala kesho. Kwani hakukuaga?
Hapana, hajaniaga kwa kweli.
Ndo hivyo sasa amesafiri.
Okay, sawa dada. Utaratibu upo hivi mzee. Kesho mapema utafika hapa kituoni. Tuongozane na wewe hadi sehemu ya tukio. Maua, mbona umekuja peke yako Kilingeni? Frenki yuko wapi?
Unamtaka Frenki? Frenki amelala usingizi wa kifo, hata amka milele na milele.
Usingizi wa kifo? Hata amka milele na milele? Mbona sikuelewi? Unamaanisha nini Maua?
Nyie si mmeshindwa kuyatimiza masharti ya mkuu? Mimi nitachukua hilo jukumu na wafyekelea mbali wote ili niwe bilionea.
No, usifanye hivyo Maua.
Maua, kweli unatoa silaha uniue?
Mama, kumbe ni wewe ndo umekuwa katili kiasi hicho.
Kimya, kaa kimya we mtoto. Sitaki uongee chochote. Kumbe bado upo hai. Mimi nikajua tayari washakupeleka kuzimu.